Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Mkurugenzi wa shirika la New Life Outreach Mchungaji Dr. Egon Falk, mwanzilishi wa huduma ya New Life Outreach, leo amekabidhi magunia 16 ya mahindi katika shule ya msingi Mringa iliyopo wilayani Arumeru kwa ajili ya chakula cha watoto wanaosoma katika shule hiyo. Akizungumza na walimu, wazazi na wanafunzi hao, Mchungaji Egon alieleza matarajio yake makubwa kwa wanafunzi hao anawapatia msaada huo.
Ni lazima ulenge unataka kufanya nini katika maisha yako. Mimi nataka hawa vijana wafaulu, wafaulu, na ninaamini watafaulu kabisa. Na wa mwisho neno la Mungu linasema watakuwa wa kwanza. Labda leo wengine wanaona nini wa mwisho, lakini kwa sababu tutawaombea mtakuwa wa kwanza siku moja. Mwasaidie watoto hawa leo, na ukiwasaidia leo watakusaidia wakati wewe unashindwa. Na nimefurahi sana kuona wazazi, nimefurahi sana kuona na vijana. Sikutegemea, sikujua, nikafikiri niende nitoa magunia 16 tu, kumbe umeandaa mambo mengi. Siwezi kutabiri, lakini mimi na mke wangu tuna moyo wa kusaidia. Na mahindi haya ambayo tunatoa ni msaada tu. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawapenda na tuna ujirani njema.
Amen.
Na tutaendelea kuwa na ujirani njema.
Amen.
Mungu awabariki.
Sasa twende na yale makofi yetu ya Yesu. Mimi naita makofi ya Yesu. Matatu. Pasha, alafu napiga kwa nguvu. Pasha, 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 pasha. Choma. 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 Asante.
Ambaye amefanyeje? Amelipiwa. Si mnafahamu wazazi? Sasa napotokea mwalimu wa chakula anasoma hawa waende wakale, hawa waende wakacheze, tunakuwa tunatengeneza matabaka mawili ambayo sio mazuri katika shule yetu. Sasa kwa sababu hii nipende kuchukua nafasi hii pia kutoa rai kwamba ni vema zaidi, japokuwa tumempata mchungaji hapa, yani vema sisi tuliosalia basi, hata kama bado hatujaweza kufanya vizuri, wale ambao wana uwezo, hebu tupambane tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakula chakula, na hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kupata matokeo mazuri sana kama ambavyo tumekuwa tukiyahubiri kwenye vikao vyetu vya wazazi. Baada ya taarifa fupi hii, nina imani ya kwamba kwa ujio wako katika shule yetu, imani ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuona mwaka 2000 kule Kigoma. Pale kanisa la FPC ndio tulikuwa tulikutana pale, nakumbuka nilikuwa nikiwa nahubiri. Na umezidi kuwa kijana zaidi, maana Yesu anakufanya kuwa kijana. Sasa kwa sababu hiyo umeingia hapa na wewe ni mtu wa Mungu, mimi naamini ya kwamba tunaomba kama shule, hebu tusaidie angalau hawa watoto, hata kama umetupa magunia 16, tunaamini ya kwamba mpaka mwezi wa 5 yatakuwa yameisha, kwa sababu idadi yao ni kubwa, na kamati ya shule ameshatafuta maharage mahali, maana walilima. Kwa hiyo tunaomba ili zoezi iwe ni endelevu, mtumishi wa Mungu. Kitakapoisha unaweza kaendelea tu kuwasaidia watoto wetu, kuwasaidia watoto wetu. Naamini ya kwamba unamhubiri Yesu kupitia vitendo, na ndio maana umeweza kufika hapa na kuweza kuongea na wazazi hao. Na naamini.
Afadhali ushindwe kweli watu wakajua kwamba huyu amefanya nini? Ameshinda. Kwa hiyo niombe mchungaji, sisi tuje kwako pale ambapo kweli tumekwama. Ni kweli kweli. Ila neno liendelee. Endelea kutuhubiria vizuri. Haya mahindi yaje pale ambapo kweli tumekwama haswa, kwa sababu tukiomba waendelevu, tukiomba wewe huo unalisha shule, sisi wazazi kazi yetu itakuwa nini? Ndio maana nilisema nitatofautiana na ninyi kwenye hilo. Tusipende kudeka, tusipende kulelewa watoto wetu. Tutakuja tutakapokuwa tumekwama. Hawa watoto mia ngapi? 210, wale wanaokaa na baba au na mama. Wale mimi kwa binafsi yangu bado sioni kwamba wana shida sana. Wale 300 na ambao umesema mazingira magumu, bibi ameachiwa wajukuu, hao tunaweza tukakubaliana na wewe kwamba kweli wanahitaji msaada. Ikifika mahala fulani watoto wetu wanakula, Hata huyu bwana anaweza kuja akasema, sasa kwa sababu nahitaji kusaidia, ngoja nijenge darasa hapa. Sasa tunampa kazi ya kulisha watoto. Darasa mtajenga nyie? Mtasema serikali, si ndio? Serikali. Na serikali inasema shule ya
Jina langu naitwa Gift John, natoka katika shule ya msingi Mringa. Mimi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tumeshukuru kwa chakula mlichotuletea. Tunamshukuru sana Dr. Egon. Mungu aendelee kumbariki kwa chakula hicho alichotuletea. Wanafunzi wenzangu pia wamefurahi na walimu pia tunasema asanteni.
Jina langu naitwa Shifla Benson. Hichi chakula kitawasaidia wale wanafunzi wa darasa la 7 ambao hawajalipiwa. Pindi wanapoingia mkakati watakuwa wameshiba na kuweza kuingia kwenye mkakati na kuelewa kwa uzaidi.
Mzee ana programu ya mwaka mzima, hasaidii Arusha tu, mikoa karibia yote. Juzi tulikuwa Karatu, ametoa misaada hivyo hivyo, kwa sababu anaamini kwamba akitoa kwa watu wenye uhitaji na Mungu anabariki. Ndio maana na miaka mingi sana, akitaja miaka yake hapa hutaamini. Mungu anazidi kumtengeneza tu. Basi baada ya hayo machache, ninafahamu afisa elimu amezungumza mengi ya kutosha. Hakuna mtu anapenda awe maskini. Hakuna mtu anapenda matatizo. Saa zingine hali inatokea tu. Lakini tukimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, mambo yatabadilika. Mimi nimeingia kwenye shirika la New Life nilikuwa sijaokoka. Nimeanza kuokoka sasa hivi na miaka 14. Na nimefika pale nimetoka mazingira magumu gumu hayo afisa elimu. Lakini nikasomeshwa pale pale nikatengenezwa. Pamoja nafanya kazi na New Life Outreach, lakini nafanya kazi pia pamoja na chama na serikali. Hiyo tayari tumeshatengenezwa na sisi ambao tumetoka mazingira magumu.
Makofi kwa wingi jamani. Na vigelegele kina mama.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.